Sasa ni saa 7:20. How many minutes are you giving? Nisiwabo. Nataka tu tuelewane tu vizuri tu. Neno isink tu ndani yenu tu vizuri alafu kwenda.
20.
Unanipea dakika ngapi?
Hapana, 20.
20.
Eh, eh.
20 minutes.
40.
Hapana, 40 is more.
40. Mwingine amesema 40, mwingine amesema 20.
Tuko na mkutano leo.
So mimi nitatumia 30.
Yes. Bas, umefanya vizuri.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hope on the journey.
Yeah.
That's my title of today. Hope on the journey.
Yeah.
Kwa sababu gani? Maisha ni safari.
Yeah.
Na safari ambayo tunasafiri si safari ya kwenda hapa karibu, hapa karibu. Ni safari ambayo ni ndefu na ni safari ambayo iko na changamoto mingi sana. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Therefore, there is hope on the journey. And I want to look at how God gave the Israelites hope on their way to the promised land. We are on the journey to the promised land. I and you, we are traveling to somewhere. We are heading to our promised land. Therefore, we must have hope. Yes, I'm going somewhere that I don't know. But there is hope. I'm going to reach there. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ushaianza kupanga mambo na hujui vile itakavyofanyika. Unajua unaweza kuwa kazini. The way mimi niko kazi. Unaanza kupanga kulingana na mshahara wako, si ndio?
Yeah.
Na zile vitu ambazo unapanga ukiangalia pia your salary na kasongo pia kwa hapa kando. Unaona ni kama sitaweza kufikisha malengo yangu, si ndio?
Eh.
Huenda itachukua muda. Lakini katika hiyo safari ambayo ushaianza ni lazima ujipe tumaini.
Amen.
However long it's going to take, but I'm going to achieve. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Therefore, I want us to learn something, that I must have hope on the journey. Let us open our books from the book of Exodus. Na huenda sitasoma, but andika tu hapo. Exodus chapter 13 verse 17 to 22. Exodus kutoka 13 17 to 22. And then we have Numbers. We have Numbers chapter 9 verse 15 to 23. Then we have the Deuteronomy chapter 1 30 to 31. Hii Numbers is chapter 9 verse 15 to 23. Then Deuteronomy ni chapter 1 verse 30 to 31. All these verses are talking about the Israelites, the journey of Israelites from the land of the bondage, kule Misri. The Bible tells us ya kwamba wana wa Israeli walipokuwa katika nchi ya utumwa kule Misri, kuna mateso ambayo waliweza kupitia, kuna changamoto ambazo waliweza kukumbana nazo, lakini wakati Mungu alipowaachilia wakaweza kwenda in the promised land, they were on the journey from the land of bondage to the promised land. Bwana Yesu apewe sifa. They were on the journey traveling. Lakini hii safari pia haikuwa rahisi. The way the Bible illustrates, it took the Israelites 40 good years. Mimi najigamba hapa nimeongoza vijana 15 years. Na kuna mtu alikuwa kwa safari for 40 years akisafiri. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Therefore, that journey was not as easy as we may think it was. Na Biblia inatueleza kwamba wana wa Israeli walikuwa na changamoto mingi. Walilia, waliumia na kuteseka. Wengine wao walikufia barabarani wakielekea. They were meandering into the desert. Wapendwa, we are the Israelites of those days. We are in the desert as we are speaking right now. We are meandering in the desert. We are here, some of us tuko hapa na tujui jioni utakula nini. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wengine tumekuja kanisani because we want to have that hope. Kesho yake ujue ukiamuka watoto wanaenda shule namna gani.
Wengine tuko hapa kwa sababu kule ambako umetoka umefungiwa nyumba. Ukitoka hapa unajiuliza naenda wapi? Wakati nilikuwa natafuta kazi after just college, tulikuwa tunaamka asubuhi na my classmate. Tulikuwa tunaamka asubuhi tunaenda industrial area. Hii kampuni ya Patiko hii inatengeneza hizi Patiko za white.
Mm.
So tukaenda tukakaa pale, it was on a Monday. Tukakaa kwa gate. Unajua mmeamka tu mjui mnaenda wapi. So mkipata watu wamekaa kwa gate ya kampuni, pia nyinyi mnajiunga na wao.
Mm.
Labda wako na appointment na nyinyi hamjui na nyinyi mnaenda tu pale. It's very tough.
Mm.
So sisi tukajiunga nao wale wengine wamejaa kwa gate pale. So kulikuwa na system, kuna kadi ambayo inaandikwa every week.
Mm.
So kadi yako inaitwa ukiingia, itatikiwa jioni ukitoka, hiyo siku yako imefanya nini?
Imeingia.
Imeingia. So watu wakaingia wote, tukabaki pale nje. Tukaambiwa wacha tuende tupange kazi kwanza.
Mm.
Kama nafasi itapatikana tutawakujia.
Mm.
Tumejaa pale kwa mlango, wengine waka give up wakaenda, sisi tukakaa. Tulikuwa watatu.
Mm.
Tukafika saa 4. Yule supervisor akatoka nje akatuambia nafasi imeisha, endeni mjaribu kesho. Saa 4 utaenda wapi kwingine kutafuta kazi? Hakuna, ni kurudi hapa ziwani, nikae kwa nyumba, ningoje tena kesho niamke niende. Kesho yake pia tukaenda watatu. Kufika pale nilikuwa tumevaa tushati twetu vizuri, tumenunua kikomba, tumepiga pasi na tubahasha. Do you know what we were told? Kwanza nyinyi nikiwaangalia, you are disqualified how you are dressed. It's true. Mnafikiria ni jokes? Sio muda aliniambia, ni ile ilifanyika kwangu. We are disqualified because the way we are dressed. Tumevaa official. So sisi hatufai kufanya kazi kwa hiyo kampuni. Mpaka nikajiuliza na hii kampuni yenyewe watu wenye wanafanya kazi kwani wanavaa aje? Lakini akatuambia, are you ready kufanya kazi?
Technique.
Nikamwambia yes, we are ready.
Yes.
Tukaambiwa haya, twende.
Mm.
Kaenda watatu. Mmoja akasukumwa mali kulikuwa na batch numbers zimepigwa kwa hiyo makaratasi ya sweets na wakapiga the wrong batch number.
Yeah.
So kazi yao ilikuwa kufuta. Mwingine akasukumwa kwenda kupanga carton za sweet. Ikabaki mimi. Nikasukumwa kwenda kuosha choo. Mnacheka? It's true. Na nikajua kweli aliniambia I'm disqualified because kaenda kuosha choo.
Eh.
Nikaosha choo mpaka saa 5.
Mm.
Nikatolewa hapo, nikasukumwa kwa machine kwenda ku sweet. My friend, I'm telling you, watu wanaumia huku nje. Kuna ile belt ya sweet inaleta sweet na ni moto.
Mm.
Hizo sweet inafaa uko unazipanga na isianguke hata chini hata moja. Na una nafasi ya kupumua. Na hiyo belt unajua ni automated.
Mm.
Ndio hizo sweet zinakuja, hauwezi niambia simama kwanza nipange hizi.
Wako hapo ndio bati yako.
Yeah, hiyo imeachilia kuachilia. Wewe inafaa kuwa unatoa hapo kipange kwa tray huko na isianguke chini hata moja. My friend, nilisweat. Nilisweat. Kitambo nitolewa hapo pia nisukuma kwingine. Bwana, inafikanga saa 7 hata hujui saa 7 imefika. Inafika saa 10 saa kutoka hata hujui hiyo masaa imefika.
Eh.
Wewe umeinama umeinama. Siku ya kwanza ikaisha. Nikajua sasa at least tumepata ka.
Kazi.
Kesho yake tuende. Unajua ilikuwa pesa ngapi? 300 a day.
Mm.
Kesho yake kwenda tukaambiwa sikati zetu zilikuwa zimeandikwa.
Mm.
Wakaita yetu wawili haikuitwa. Mmoja mwenye tulikuwa na yeye watatu, mmoja akaitwa yake ikaendelea.
Mm.
So zetu mbili tukaambiwa na nyinyi kazi zenu Pia mjafaulu, jaribuni kesho. Wapendwa, tulienda hapo kwa hiyo kampuni the whole week bila kufaulu. So ikafika mahali tukaambia wewe jamaa, sasa mahali imefika, kama ni ngumu, ile pesa tulifanyia ile siku moja si utupee. Tukaambia nendeni mfungue bank account. Waweke 300 na they were specific Coop Bank. Kwenda kufungua Coop Bank pale inaitwaje, Nanyuki Road Industrial Area.
Yeah.
The minimum operating ni 500 na mimi nadai 300. Si wamenimaliza? Si already niko negative. Nadai 300 na ile account nimeambiwa nifungue, the minimum operating amount ni 500.
Ilikuwa 500.
Sikuiona hiyo pesa mpaka wa leo. So hiyo story iliishia. Lakini kila ambacho ilinipea tumaini ya kwamba there is hope.
Yeah.
Hata kama leo sina uwezo, lakini kesho Mungu anafahamu na ananipangia.
Amen. Yeah.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Therefore wapendwa, katika safari ya maisha ni lazima ujipe tumaini, ukijua kwamba leo ninapoteseka, lakini kesho Mungu amenipangia yaliyo mema.
Oh, yes.
Hallelujah. Then we kneel down to worship our Lord.
Amen.
And I want us to look and evaluate ourselves. How am I going to give myself hope? Ya kwamba katika hii safari Mungu yu pamoja nami. God will manifest himself on your journey to give you hope. God is always present in our midst. God is always present in our journey. God is always present in our challenges. God is always present in our uncertainties. Bwana Yesu apewe sifa. Haijalishi jinsi ulivyo, kila ambacho nataka kukuhakikishia ni ya kwamba Mungu yu pamoja nawe siku hii ya leo.
Amen.
Jipe tumaini ya kwamba Mungu anatembea na wewe katika hiyo safari ambayo unatembea.
Mm.
There is point number 1, God's presence. How did God give the Israelites hope? He was present always with them. And God manifested himself on their way to the promised land. Genesis chapter 13, 21 and 22. Hii nitaisoma. Genesis 13, 21 and 22. By day, the Lord went ahead of them in a pillar of cloud to guide them on their way. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
And by night in a pillar of fire to give them light, so that they could travel day by day or night. Neither the pillar of cloud by day nor the pillar of fire by night left its place in front of the people. Bwana Yesu apewe sifa. You can see how our God is operating. The God that I'm preaching today is ever present in our situations. Ya kwamba nikuambia wana wa Israeli walipokuwa wanatembea katika nchi ya utumwa kuelekea katika nchi ya ahadi, katika ile safari, wapendwa, Mungu alikuwa na wao. The Bible says mchana alikuwa na provide the pillar of cloud. Remember, they were traveling in the wilderness, mahali ambapo kumekauka kukauka, hakuna kivuli na kumewaka jua, ya kwamba mchana ana provide the pillar of cloud, ya kwamba watembee katika kivuli bila kuchomwa na jua. Bwana Yesu apewe sifa. And at night the pillar of fire now comes to give them light. That is the God that you are worshiping today. Ya kwamba katika challenges zako zote Mungu anaenda kukukinga. Katika challenges zako zote Mungu anaenda kukuonyesha njia. At the end of it, you will have someone to worship and say hallelujah, I'm worshiping a true God who provides. Bwana Yesu apewe sifa. We are worshiping a true God that is ever present in our situations. We are worshiping a true God that is ever present in our certainties. In our problems, there is always God in our midst.
Amen.
Haijalishi how long it's going to take.
Kuna uchio usamro mwa. Wakati mke wangu alikuwa na mimba ya hii huyu fourth born. Kama kuna mtu ambaye alikuwa na wasiwasi ni mimi. Na sio mimi nimebeba mimba. Tunajikazanga kisabuni, kisofu.
Kidogo.
Tunajikazanga kisabuni wewe wenyewe, lakini omundu nama yo nakola je kuno kwaira. Hawezi hata jaribu kusogea karibu. I'm telling you the reality. Kama mtu ambaye kuwa na wasiwasi ni mimi.
Eh.
Unajua kila wakati nilikuanga Google. Najaribu ku Google how many CS can someone undergo?
Naendanga aje?
Yaani ujipe tumaini. The way it is itakuwa tu safe. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
That's the situation I was in. Unajua sikuwa namwambia. Hiyo ndio situation ilikuwa ndani. Because nilijua hii lazima pia ikuwe CS na ni ya nne. Itakuwa namna gani? Tunaambiwanga maximum ni 3. Then ika happen. Hii sijai kuambia, acha nikwambie hapa kwa hii. Mother in law alinipigia simu wakati mwingine. Sijui na vile one of your relatives alikufa nyumbani. Alienda operation na akazimia huko na ako na bed. Sijai mwambia mpaka leo. Na mother in law akaniambia usijaribu kumwambia. Iko hivyo lakini jua tu usimwambie. Unaona pesa?
Amen.
So you can imagine na mimi wangu pia I'm expecting the same same thing. Lakini unajipea tu tumaini, Mungu naye anja. Akekholekha khwasia, kalekholekha khwasia ta. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
There is always hope.
Amen.
So tulikuwa tunaendanga, walikuwa tunaendanga clinic Metropolitan. Ile ambayo tulikuwa tunafikiria yote wakati ilifail. But that doctor advised us, msiende hospitali nyingine, endeni wapi Pumwani. Hii Pumwani mnadharau hivi. Yes. Hii Pumwani huwa mnadharau hii. Is good. Sisi ndio tunaidharau huku nje, lakini wale ambao wanajua the way it is.
Mm.
Huyo daktari aliwaambia msijaribu kwenda hospitali nyingine. Nendeni wapi? Pumwani. Na ni daktari mzima. Yeye alifaa tusaidie Metropolitan, but ile insurance alifaa tutumie wakakataa because the operation was very expensive in that hospital. So akatuambia tufanye ni muende wapi? Pumwani. Wacha tuachie hiyo. There is hope.
Yeah. Yeah.
In our lives we can take comfort in the fact that God is present in us.
Amen.
He doesn't just send us on a journey and leave us there. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Yes, Mungu hakutumi kwa safari na kuache tu uende. Kama bado tuko vijana kama kina mama, tulikuwa tunachukua nasema wacha tuende raundi mwenda. Hadi mnaendaga.
Hata mjui unaenda wapi?
Tunaenda raundi mwenda, hatujui tunaenda wapi. Sisi tumetoka tu. Tunaenda tu kutembea tutarudi, si ndio?
Eh.
So Mungu hawezi kukuachilia uende raundi mwenda, mpendwa.
Mm.
God is always with you.
Mm.
And his presence will manifest himself in due time. It doesn't matter. Unyaisikia Alan akitoa ushuhuda.
Mm.
The way mambo yake pia inakuanga.
Mm.
Uyuko wewe kama hujawahi muona wewe niite mimi nikuonyeshe. Na kuanga na kandika chief kengine kwa nyumba sitakai watupe. Na msiwahi tupa ya handkerchief. Yenye nilinunuanga, in fact Elijah ndiye alinunulianga. My first born Blessing akizaliwa.
Mm.
Sasa hiyo uko na homa na hujui imetoka wapi. Point number 2. God provides. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
God provides. In our journey, God will always provide.
Unajua shida ambayo tuko nayo ni moja, wapendwa, ya kwamba wewe unataka kukula ile kitu ambayo unataka, hautaki kukula ile Mungu ambaye anakupea.
Mm.
That's the problem that we have.
Yes.
Si ndio? We are choosy.
Mm. Unachagua.
Eh? Mungu anakutayarishia hii, lakini unaona hiyo si mzuri, wacha nichukue hii.
Mm.
But today I want to encourage someone. When we are on the journey to the promised land, God will always provide. There is hope. God will provide. Let us open from the book of Exodus chapter 16, 4 to 5. Andikeni tu your time. Exodus 16, 4 to 5. Then the Lord said to Moses, I will rain down bread from heaven for you. The people are to go out each day and gather enough for that day. You can just imagine ya kwamba wana Israeli katika jangwa hawakuwa na chakula na hawakuwa na maji, lakini wako katika safari ya kwenda wapi? Nchi ya ahadi. You can imagine you are going to the promised land, you don't have water, you don't have food, lakini mnaambiwa kuna nchi ya ahadi pale mbele na jua limewawakia.
Mm.
Now Moses talks to God because wana Israeli walikuwa wanalia. This verse now tells us that then Lord said to Moses, I will rain down bread from heaven for you. The people are to go out each day and gather enough for that day. Now that's where the problems comes for us. This was a clear instruction for God, from God. Ya kwamba kila siku God is going to provide. But go and gather enough for that day. Do you know what that means? Orabukule binjo cho bire. Each day God will provide it. You just take enough for that day, you eat, you forget. You go and sleep, you wait for tomorrow. But now the problem that we have, we want to go against the God's instruction. We want to overdo what God expects from us. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
God has spoken to us that this is the direction that I want you to take. But you deviate. Kwa sababu umeona asali, kuna asali mahala pale. You want to go that direction. In this way, I will test them. This is God speaking now. In this day, in this way, I will test them and see whether they will follow my instructions. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
In this way, I will test them and see if they will follow my instructions. That we are on the journey. God is promising us. Now it has reached at a time that God is providing. God, in his provision, he gives the instruction that if you want to eat, eat up to this level. And in his instruction, he says, I will test them if they will follow my instruction. This is where we fail. Ya kwamba God is providing for us with a limit. But now we fail because we want to overdo and exaggerate. Hallelujah. But I want to speak to someone today that if you want to succeed, make sure you follow God's instruction to the letter without any deviation.
Amen.
If you want to get that hope to reach the promised land, you must follow God's instruction the way it is written. Akikuambia fika hapa, wewe fika hapa, because there is hope.
Mm.
You are on a journey. God has given you, assured you that I am present, I am available, I am with you always. Now He's providing for you. Why deviate from His ways? Why deviate from His ways? I want to encourage someone that today, let us make sure that we do as per God's instruction.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Because there is hope on this journey. But if we fail to do as per the God's instruction, The way the Bible says, I will test them if they follow my instruction. You can imagine. Mungu anakupea na anakuambia kula ya leo peke yake. And from that verse, anaambia Musa, their leader, I will test them. As God provided manna for the Israelites, is the same way He is going to provide for us in time of need.
Amen.
It's the same way. The Israelites of those days, we are the Israelites of today. That when He provided for those days, He's going to provide for today. Let us encourage ourselves that God's provision is enough for us. It doesn't matter how little or enough it is, but what matters that God is going to provide for our need. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Therefore, let us trust in God's provision. Ya kwamba weka imani yako katika ule nitaiweka kwa Kiswahili. Let us trust in God's provision. Tuweke imani kwa upeanaji wa Mungu. Kwa upaji wa Mungu.
Mm, yeah.
Even if it feels like resources are scarce. Tulipokuwa shule tulikuwa tunaambiwanga, unajua sometimes tunashangaa. Tuko shule mwalimu anatufundisha akiwa anatuambia mnajua kule nje hakuna kazi. Unafanya nini sisi?
Discouragement.
Si anatufundisha sio? Lakini at the same time anatuambia mjue kule nje hakuna kazi.
Guys.
But God is here to provide for us. Even if the sources are scarce, yours is somewhere there waiting for you.
Amen.
It's only a matter of time. Then you go and grab it.
Amen.
Because God's provision, it shows that it cares for us. But only if we follow the instructions as He has given. Number 3, God's promises. God's promises. Si tuko katika safari. Na katika hii safari, kumbuka ya kwamba Mungu ametuhakikishia kwa pamoja nasi kutulinda na kutuongoza. Na katika ile safari anapotulinda pia anatupa chakula cha kukula to sustain us on the way. Si ndio? Now that on the way kuna promises ambazo Mungu anatukupea tukiendanga. Hatuwezi enda bila kutana, hatuwezi enda ile route ya mwenda na tuko na Mungu. Mungu lazima tupe promises, ahadi. Si ndio?
God, yeah. Mm.
Exodus chapter 3 verse 17. Exodus 3:17 inasema hivi. And I have promised to bring you up out of your misery in Egypt into the land of the Canaanites, a land of flowing with milk and honey. You can imagine Bwana. Yaani uko katika safari, jua limekuchapa kule
Egypt.
Egypt.
Mm.
Lakini Mungu anakuambia kwamba I have promised to bring you up out of the misery from the Egypt to the Canaanites, where there is flowing of milk and honey.
Mm. Kwa mabaya. Nani?
Those are God's promises. How you give yourself hope, si ndio?
Mm.
Hata nikiteseka saa hii kuna kasali na maziwa kananingoja pale.
Mm.
Eh?
Nakuwa na imani.
Yes. Nateseka saa hii lakini kuna asali na maziwa inaningoja pale.
Mm.
Leo nakula mrele lakini kuna kanyama, tena nyama inaletanga pia kaanza msikule sana. Kuna nyama inaningoja pale. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Yes, as we suffer today, there is always hope that tomorrow God has prepared for us. I'm suffering today, but tomorrow God has prepared for me. Bwana Yesu apewe sifa. Today I'm not going to feed my children, but tomorrow they will eat enough.
Obosho nina boda boda ta.
Ah, nina hota boda boda no. BODA.
Mzee Gatila alisema ulikuwa unatokanga hapa mguu mpaka Kapa huko Mombasa Road.
Mombasa Road.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Amen.
What am I trying to say? Ya kwamba there is always God's promises into our life. That today does not dictate tomorrow.
Yes, it doesn't determine.
And the yesterday does not dictate my today.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Amen.
My past does not dictate my future.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
I have God's promises in my life
Amen. Amen.
Amen.
that I'm suffering today, but tomorrow I'm going to enjoy my life to the fullest.
Yes. Amen. Rejoice.
Because I'm worshiping a living God
Yes.
Amen.
whoever provides.
Mm.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
This is the God that I'm preaching today.
Mm.
God of promises.
Yes.
Masaka nje kawe.
Chililao.
Mm.
Kidogo.
Nimesema 40.
Wewe ulinipea 40.
About
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
What am I trying to say? There is always assurance of the promised land.
Mm.
I don't know your promised land. Yenye Mungu amekuwekea. You don't know my promised land.
Yeah.
But what I know, I have a promised land that God has promised me.
Amen.
In due time, I'm going to be there, where I'm going to enjoy the milk and the honey.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Amen.
Let us encourage ourselves. There is always hope in this journey of life.
Amen.
My today does not dictate my tomorrow.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
That was I'm pleased with. Leo hata nikitembea mguu,
Mm.
Kesho utaendesha Prado.
kesho Mungu ndiye anajua.
Anajua. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Eh.
Hapo ni kweli.
Na ukitaka kujua, tafuta ule mtu mwenye hana miguu,
Mm. Yes.
umnunulie kiatu. Unamwambia sasa, hii ndio promised land yako, nimekuletea kiatu na hana mguu.
Hiyo ni matusi.
Utakuwa unamtuza au unafanya?
Ni matusi. Kiatu gani?
So let us be happy. Sometimes let us be happy as the way we are. Because God knows why we are the way we are.
Yeah.
As we wait to achieve and land in that promised land of ours. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Therefore, there is always assurance. Like the Israelites, we have promises from God. His word is to fulfill. His word is full of assurance about the promises.
Yes.
Full of assurance. Akikuahidi nitatenda haya, atatenda.
Atatenda kwa wakati wake.
Atatenda.
Yes, and I like that, kwa wakati wake, sio kwa wakati wangu. I always give you an example. Ukipata mtu amejenga nyumba kama hii na anatoshana kama finance chairman, na wewe unataka ujenge kama hii, na wewe uko miaka kuota ya yake,
Yeah.
unajua bure.
Ngojea wakati wako.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Yes, you wait for God's timing.
God's timing.
He's the best.
That promises he has given unto you is going to deliver and to fulfill.
Mm. Amen. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
When your path seems to be long and hard, remember the promises of God. Njia inapokuwa ndefu na ngumu, umekanyaga mara, kumbuka tu ahadi za Mungu.
Mm. Mm.
Hazivunjiki milele.
Yes. Leo haitakuwa kesho, au kesho haitakuwa kama leo.
Mm.
Promises of God never fails.
Yes.
Number 4, nikimalizia, tumesema God is ever present in our journey, si ndio?
Mm. Yes.
God provides
Yes.
when there is God's promises
Yeah.
in us. Now, God cannot provide when he is not faithful. Then we have God's faithfulness, a reminder of your deliverance, or a reminder of my past deliverance.
God is faithful. Deuteronomy 1:30-31. Nataka tuone how the two are connected. Deuteronomy 1:30-31. The Lord your God who is going before you, going before the Israelites, will fight for you as he did for you in Egypt. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
God, you can imagine how God is faithful to the Israelites. Ya kwamba amewatoa katika nchi ya utumwa. Katika ile safari Mungu bado anawaambia nitawapigania jinsi nilivyowapigania kule Misri.
Mm.
He's reminding the Israelites how faithful he is to them. I am here to talk to you today that God is faithful to your life.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
God is faithful. Just remember where you were yesterday and where you are today.
Hallelujah. Oh, amen.
You will differentiate. You will differentiate. Mahali ulikuwa jana na mahali uko leo. It will remind you how God is faithful.
Amen.
Hiyo verse hapo mbele inasema before your very eyes and in the wilderness, there you saw how the Lord your God carried you as a father carries his son.
Mm.
All the way you went until you reached this place. Now this is God talking. Ya kwamba atakubeba jinsi baba anavyobeba mtoto wake. Alivyowabeba kutoka Misri mpaka mahali ambapo walipokuwa.
Mm.
Walipokuwa wanahangaika, Mungu anawakumbusha, kumbukeni mimi ndo niliwatoa kule Misri.
Mm.
Na sijamalizana na nyinyi, lazima mfike mahali ambapo niliweza kuahidi.
Amen.
This is the God we are talking about today. Ya kwamba Mungu yu mwaminifu katika ahadi zake. Hata kama itachukua muda, Mungu yu mwaminifu.
Amen.
Ya kwamba itakapofika wakati lazima itaweza kutimia. Haijalishi how long it's going to take. The Israelites traveled for 40 good years, but they reached. Wewe ni nani? Let us remain faithful to worshiping our Lord. He will fulfill his promises to us. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kuna jambo ambalo unatamani sana likaweza kufanyika katika maisha yako na haujawahi jua litafanyika lini, haujawahi jua jinsi itakavyotendeka, lakini I want to remind you, God is faithful.
Amen.
Itatimia, kwa sababu yale mawazo ambayo uko nayo pia Mungu anayafahamu hata kabla haujaweza kumwambia.
Amen.
Mungu anafahamu wewe unahitaji hiki na kikaweza kutimia. As I finalize, when we face difficulties, it is very important to look back and remember how God has been faithful to us in the past. When we face difficulties, always remember and look back mahali ambapo Mungu ameweza kukutoa.
Amen.
When we face challenges and uncertainties in life, let us look back and remember where God has brought us. Mungu, hata tukiwa katika tendi hii, tukumbuke mahali ambapo tulikuwa kule.
Yes. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Amen.
Kumbuka mahali ambapo ulikuwa na mahali Mungu ambapo anakuelekeza.
Yes. Amen.
It may take long, but remember where God has taken you from.
Yeah.
I want to encourage someone that you look back the ways God has carried you. Remember his past faithfulness and let it fuel your hope,
Yeah.
present and future. Let it fuel. Unakumbuka mahali ambapo nilikuwa natembea bila kiatu.
Mm.
Nikijoin form 1.
Yeah.
Mwalimu hatari.
Nikijoin form 1 nikanunua kiatu. Maana kiatu ilinikula huku.
Ah.
Tena kutembea imekuwa shida. Lakini mimi sijasema sikuanga na viatu.
Wewe hujasema.
Nilikuanga na viatu. Lakini hiyo form 1 sijui ilikuwa shida gani. Ilinikula huku. Kutembea naenda shule pia ni shida.
So you remember where God has taken you from. Let it fuel your present and future. Bwana Yesu apewe sifa. Yes. Angalia tu mahali ambapo Mungu amekutoa. Wewe sijui Mungu amekutoa wapi, lakini kuna mahali Mungu ambapo amekutoa. I'm sure.
Mm.
Let it fuel your today and your tomorrow. Because God is faithful. I want to conclude. Nataka mfungue vitabu zenu tusome. Joshua chapter 23, ile ambayo Mark alisoma. Joshua 23 verse 8. Nikimaliza hii tutasimama tuone. Nani amepata? Joshua 23 verse 8. Amjui?
Praise God.
Amen.
Amen.
Joshua 23 verses 8 says, "But you shall hold fast to the Lord your God, as you have done to this day."
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
You shall hold on fast unto the Lord as you have done it until today. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ya kwamba Biblia inatueleza you shall hold on to the Lord first. As much as you want to have hope in this journey, you must hold on to the Lord first. Hey, someone has not heard me. Nasema hivi, kabla hujatenda jambo lolote, ni lazima mshikilie Mungu kwanza jinsi mmekuwa.
Mm.
This was a farewell speech of Joshua to the Israelites. Joshua was very old and advanced age. Joshua akajua kwamba mimi naenda, lakini ninapoenda kuna wana wa Israeli ambao Mungu alinitwika nikaweze kuwaongoza. Ni lazima nikaweze kuwapa mwelekeo. And Joshua from this verse inawaambia kwamba wana wa Israeli wamshikilie Mungu jinsi walivyokuwa mpaka hiyo siku Joshua alikuwa anaongea na wao, ya kwamba amewaongoza kutoka Misri mpaka amewafikisha pale.
Mm.
Mimi nimezeeka, umri wangu umeenda, sitaweza kuwaongoza, lakini shikilieni huyu Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. That's what I want to tell you today, ya kwamba hold on to the Lord first for us to be successful. Hold on to the Lord first for God to provide. Hold on to the Lord first to encounter God's promises into our life. Na utapata kwamba yale mengine ambayo tunalalamika na kulialia, Mungu anaenda kuyatimiza. Bwana Yesu apewe sifa. Nataka tukaweze kuomba. Tusimame.